Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, lakini kubwa zaidi ni kwamba Mungu alitupa zawadi ya ndugu yetu, sasa hivi tunamuita marehemu hayati Ruge Mutahaba. Sisi wengine Ruge ni mtu tofauti kidogo kwetu. Mimi Ruge nimesoma naye darasa moja, darasa la kwanza mpaka la saba, Mlimani Primary School, Dar es Salaam, pale karibu na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini tumekuwa wote mtaani mpaka tumekuwa watu wazima. Kwa hiyo Ruge kwangu sio rafiki tu, ni ndugu. Sababu tumesoma wote darasa la kwanza mpaka la saba, lakini tukaendelea kuwa wote mtaani. Yeye akapelekwa Forodhani kama nakumbuka, mimi nikaenda Azania Secondary School. Baadaye akaenda Marekani, nikasoma nyumbani, lakini tumekuwa kama ndugu kwa namna nyingi sana. Na kwa sababu wakati huo utamaduni ilikuwa watoto wa mtaani wazazi wenu ni hao hao. Yaani watoto wa nyumba hii na wa nyumba hii ni hao. Kwa hiyo hata mzee Mutahaba, mama Mutahaba, wadogo zake wakina Mbaki, wakina Koku, wakina Kemi, wote wale tumekuwa wote mtaani. Niwape pole sana familia yake na watoto wake yeye mwenyewe. Jambo hili limetushtusha. Sawa, alikuwa anaumwa, lakini kama binadamu siku zote tulikuwa tunamuombea na wengine tulimchangia kama ambavyo wengi mnajua, kwa sababu tu. Lakini mimi niseme lingine, Ruge kwa muda mfupi wa maisha yake, kwa sababu ni umri wangu, kwa muda mfupi wa maisha yake, kikubwa ambacho alipewa na Mungu, alifanya ambayo aliyaamini. Lakini kubwa, jana tumeona salamu za Mheshimiwa Rais wetu. Ruge alikuwa na akili sana darasani. Wakati huo ukiwa na akili sana darasani, inadhaniwa lazima tu uendelee kwenye mfumo wa elimu, usome, uwe sijui meneja wa benki na nini. Lakini Ruge kamaliza chuo kikuu Marekani, karudi hapa akawa anazungumzia habari ya media industry. Kwa sisi wengine tunakumbuka Clouds ilipokuwa bado ni disco tu. Na nakumbuka kaka yetu Yo anakumbuka Clouds ilianza Motelaji pale, kama watu wanapafahamu, nyuma New Africa pale. Ikaanza pale Clouds ikatandaa, wakati fulani ikaenda Twiga, ikatoka Twiga ikarudi ikawa inapiga, kuna wakati ikawa inapiga New Africa, kuna wakati ikaanza Tazara, disco likapanuka, likaenda Arusha, likaenda mikoani, lakini ikaja radio sasa. Na yeye alikuwa na nafasi kubwa sana. Lakini unapozungumzia mapinduzi ya FM radios, huwezi kumwacha nyuma Ruge. Na kikubwa alichokuwa nacho Ruge ni kwamba alikuwa mbunifu. Alikuwa ni mtu anaweza kubuni kitu akakisimamia mpaka kikawa. Matamasha, open concerts za wanamuziki wakubwa wa Afrika na wa ndani. Nakumbuka ilikuwa mawazo ya Ruge. Mpaka ikaanza Prime Time Promotions. Achilia mbali Clouds Media Group. Ndio mara ya kwanza tunaona stage, professional stage za concerts. Tunaona wasanii wakubwa pamoja na kushirikiana na watu wengine wanakuja. Kwa hiyo Ruge ameenda mbali, lakini akaja sasa kwenye mapinduzi ya ikaja THT, ambapo tunajua vipaji vingi sana vilivyopita THT, lakini tulikuwa hatuna kitu ambacho kinaweza kuchukua vipaji mtaani kikaviweka sehemu kikavikuza kwa kiwango fulani vikatoka, wakina Barnaba na wengine wengi. Lakini akatoka hapo amekuja na swala la fursa. Sasa fursa haikuwa tu swala la kwenye entertainment. Akaona hiyo gap ya vijana kwamba kuna vijana wengine hawakupata fursa, mazingira yao si rafiki kwa maana ya kupata mitaji, lakini wana akili, wana uwezo wa kufikiri, wana uwezo wa kufanya vitu. Akaleta hiyo platform ya fursa. Ushahidi hata hapa Mwanza, mimi nimepita Kigoma, Nimepita Arusha, nimefanya kazi Kagera, niko hapa Mwanza. Na nimezaliwa, nimekulia Dar es Salaam. Kote huku kuna mashuhuda ambao platform hizi za fursa, forums hizi zimewatoa. Acha fursa zingine nyingi sana. Leo ukizungumzia watu walioko kwenye media nchini hapa, vijana kwa watu wazima, kuna watu chungu mzima watakupa ushuhuda walivyopitia mikononi mwa Ruge kwa namna moja au nyingine, au ambako Ruge alichangia. Kwa hiyo mimi vile vile niwape pole sana. Mheshimiwa Rais nimpe pole. Ruge amekuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana kwenye mambo ya serikali, alikuwa anajitoa sana kwenye mambo ya Chama cha Mapinduzi. Mimi CCM, kwa lazima niseme hili, lakini alikuwa mtu asiyekuwa biased. Alikuwa ni mtu wa kila mtu. Lakini vile vile niwape pole sana kakaangu Joe na familia nzima ya Clouds Media Group na subsidiary na kampuni tanzu zake. Wameondokewa na mtu wa muhimu sana. Na mimi niseme tu kubwa ni kwamba mimi ukiniuliza binafsi, kuna mambo mengi makubwa wala si madogo ya kujifunza kwa Ruge. Inawezekana binadamu kwa kiburi tulichoumbwa nacho unaweza kuwa unafanya jambo kumbe umemuiga Ruge, lakini au mtu mwingine huna guts za kusema jamani hili nimeiga. Wote binadamu tunapenda kujifanya kama hili ni la kwako, lakini mimi binafsi nikiri kuna mambo mengi amenisaidia sana. Amekuwa akija Mwanza hapa, nikiwa Kagera, nikiwa Arusha, tunakaa tunajadiliana. Kwenye communication Ruge amenisaidia sana. Watu wengi tu. Hata leo na kijana mmoja anapiga picha pale ofisini kwangu, huyu Oswald. Huyu Ruge ndo aliniintroduce kwenye fiesta ya mwaka jana. Akasema naona kuna kitu una miss. Ngoja pamoja na watu wako wa media nikupe na kijana mwingine ambaye atakuwa uko attached. Lakini sio huyu tu. Vijana wengine wale unakumbuka wakina Millard Ayo wametoka Clouds huko huko. Lakini tulikuwa na vijana wa Millard Ayo hapa. Lakini najua wengi wakina GSengo, wakina nani, watu wengi wengine nisiowafahamu. Kwa hiyo mimi niseme hili ni pigo kubwa sana kwa taifa. Inawezekana kwa culture yetu tungependa labda ukiona kaanguka mtu mwenye jina kubwa, lakini mimi niseme Ruge is something else. Na sijui mimi tokea nipate taarifa za msiba jana nimejifikirisha sana maswali mengi, lakini nafikiri kwa akili yangu ya kibinadamu labda hii, manake ni watu dhaifu, inawezekana ndio maana najifikirisha sana, lakini sielewi, sioni pengo hili tutaliziba vipi. Lakini Mungu ni mkubwa, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwanza ampokee mahali pema peponi, lakini na sisi atujalie nguvu na uthubutu wa kufanya yale Ruge mazuri aliyoyaacha tuyaendeleze. Hiyo ndio tutakuwa kumheshimu vizuri zaidi. Naamini wape moyo wote sisi, haswa media. Tuwe wazalendo kama Ruge alivyokuwa. Alipenda nchi yake sana, aliamini kwamba nchi hii ina potential kubwa, ina uwezo, na aliamini sana kwenye vijana. Hiyo ndio kitu kingine Ruge aliamini sana. Aliamini sana kwenye vijana, alipitiliza kwenye kuamini vijana. Lakini leo tunaona capacity ya vijana nchi hii kwenye entertainment, kwenye bongo movie, kwenye kila kitu, kwamba vijana wa nchi hii wana uwezo mkubwa. Na Ruge aliprove hiyo. Tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu kila laheri.